Tunaingia kitengo cha patanisho. Yule ambaye ningependa tupatanishe asubuhi ya leo ametuma ujumbe hapa akisema, jambo Gidi, naomba msamaha kwa former husband Bwana Isaac. Hivyo tu ndiye ameandika.
Do? Huh?
Hata kuomba msamaha former husband.
For former husband.
Yes, sijui nini imetokea. Kwa hivyo tumpigie simu Tusikie anasemaje na tuone vile tunamsaidia.
Okay. Yeah.
Kwani umeshtuka? Kwani ni vibaya kuomba msamaha kwa former husband?
Oh, just imagining what could have happened.
Si maybe husband anamtafuta ama anamfuatafuata ama labda anataka kurudiana na yeye.
Hapana, ukisikia hivyo.
Ukilala salama, kumbatia picha yangu, kama ukinikumbuka sana, nipigie simu yangu. Ukilala salama.
Hello.
Ala.
Habari gani?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Bilha.
Oh, unaitwa Bilha.
Yes.
Na mume wako anaitwa nani? Isaac, eh?
Isaac.
Okay.
Yes.
Kwa hivyo Bilha, unasema unataka kuomba msamaha kwa former husband.
Yeah.
Your ex-husband. Kwa nini imetokea?
Ilikuwa tu makosa kidogo, but yeye alibeba uzito kwa sababu yeye ndiye alijiwekea makosa, kwa sababu tulikuwa na mtoto wake mwenye alikuwa wa bibi wa kwanza na alikuwa anaishi mahali kwa shangazi yake, akatorokea kwangu. Sasa vile nilikuwa namrekebisha kwa makosa ya nyumba, mtoto alitorokea kwa jirani. So vile alitorokea kwa jirani ikakuwa oh, amemfukuza ndiye akuwe na huyu, amemfukuza ndiye akuwe na huyu mwanaume. So ikawa hivyo, mwanaume wangu ako Nairobi, badala ya kuja kunikaisha mke wangu, nimepata hii habari nimepigiwa simu, nimepata hii habari. Hakuja kunikaisha, yeye alitoka Nairobi, amepigia madada zake, kujeni kwa hiyo nyumba, mimi mwenyewe sina habari. Tukaongea juu ya mtoto but hatukuelewana kwa sababu njia yenye alikujia naye ilikuwa mbaya. Sasa yeye badala ya kuniongelesha hii maneno mengine, alienda kwetu kusema hiyo. Hajaniuliza, hajaniongelesha. Kutoka kwetu alikuja tu na kulala mpaka asubuhi na akaenda Nairobi. Kwenda Nairobi nampatia kwa heri, kumbe ametoka kwetu. Siku ya tatu kupiga simu kwetu kusalimiana huko, ndo ananiambia mzee wako alikuwa hapa juzi na fulani na fulani na wakasema hivi. So yeye kufika Nairobi akamea kiburi kwa sababu ako Nairobi na mimi niko ushago. So ikakuwa tu na story mingi mingi, story mingi mingi, watu wakaanza kumpigia simu, kumpigia simu, kumpigia simu. Hata wakuwa wanampigia, yeye ndiye alikuwa anaweka credit kwa simu 1000 anawapigia kusikiliza ujinga. Sasa mimi nikaona si amesema hivyo, wacha nichukue mtoto niende penye yako kutafuta nini patanisho. Alinifungia na mtoto wa miezi 7 hajamuona mpaka leo. Basi mimi nikakuja Nairobi nikakaa kwa ndugu yangu, nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani nikifika stage, yeye tena anapita. Akafika kwa nyumba naye akafanya nini? Akarudi Nairobi. Tangu siku hiyo alikuwa amejifanya kijana anapita huko na gari, alafu mimi niko tu pale kwa maduka penye nilikuwa nafanyia kazi. So mimi nikijaribu kumtafuta kwa simu ameni blacklist. Na ile hali ameniweka kwa loan, namtafuta namtafuta, sikuwahi mpata mpaka leo. So nilikuwa naomba mnipatanishe na yeye, sababu aliniachia watoto, hashughuliki. Nimempeleka hata FIDA, akanitangazia atafanya nini, ataniua kwa kitu yenye hajanipata ama hajanishika.
Sasa mwanadada Bilha, unaitwa Bilha.
Bilha.
Yeah.
Sasa Bilha, uwe unatakaje? Unataka kurudiana na huyu jamaa ama unataka ashughulikie watoto ama unataka namna gani? Ama unataka kummulika?
Simuliki, nataka nirudiane na yeye.
Oh, unataka kurudiana na yeye. Lakini unazungumza ni kama una hasira sana mambo ambayo amekufanyia yote.
Ni uchungu kwa sababu yeye ameniweka kwa, anaambia watu chukueni vitu kwa nyumba. Huyo mwanamke alikopa loan, watu wanachukua vitu kama mtu mwenye hana akili. Sasa hiyo ningefanya nini?
Na haya yote ilifanyika lini?
Last year mwezi wa 3, kama ni mahindi ya Eka Fund, aliambia watu toeni kwa nyumba, mimi nikaenda draw.
Mwezi wa 3. Kwa hivyo
Sasa mimi nimemtafuta mpaka hapa Nairobi, nimekuja penye yako, lakini hajawahi. Naye ni mchungaji.
ni mchungaji
Yeah, ni mchungaji.
wa kanisa gani?
Jesus Walk Ministries.
Okay. Haya, shikilia hapo kidogo tumtafute basi tusikie anasemaje, eh? Usikate simu. Sasa bwana Mlei, ni patanisho ama huyu anataka hii ni kuanzisha tu vita ingine tena jamani. Hii sasa tumeanzisha kama NASA na Jubilee.
Jambo.
Karibu tena unasikiza Radio Jambo msikilizaji, na ni saa 2 na dakika 35 hivi. Inamaanisha dakika 25 zimesalia iweze kufika saa 3. Kitengo ni patanisho, ambapo tunajaribu kupatanisha Bi Bilha ambaye ameeleza mambo mengi. Unajua, nimejaribu kufuatilia masaibu hiyo mwanadada, sijaelewa vizuri. Anasema sijui huyu jamaa sijui ni alileta sijui mtoto wa kambo, yani mtoto wa mke wake wa kwanza, na huyu mwanadada akafukuza ule mtoto ama alimpeleka
Alijaribu kumrekebisha.
kumrekebisha, akampeleka kwa sijui jirani.
Akampeleka sijui kwa jirani. Sasa ndio hapo utata ukaanzia pale. Na huyu jamaa akaenda kwa kina mwanadada, sijui akasema nini kwao. Kwa hivyo ndio ni kama wamekosana na huyu bwanake tangu siku hiyo. Sasa anasikiza mambo ya kutoka nje.
Kwa sababu alikuwa anazungumzia mambo mengi lakini ni vizuri umeweza kufuatilia pale. Kwa hivyo acha nimpigie bwanake simu nisikie anasemaje na tuone kama wataweza kurudiana, kwa sababu walikosana last year in March.
March.
Sasa sijui kama hiyo ni kitambo, labda jamaa pia ashapata mwingine.
Ni kitambo.
Lakini wacha tuone. Atenga kwa nikifuatilia kwa makini pia sioni kama ni patanisho. Huyu mwanadada ni kama anataka upkeep, Nataka huyu jamaa ashughulikie watoto.
Thank you.
Halo Bwana Isaac.
Yes.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Niko salama.
Mimi naitwa Gidi.
Yes, Gidi.
Na kupigia kutoka Radio Jambo. Sijui kama umewahi kusikiza Radio Jambo.
Yes, nishaisikia.
Na umewahi kusikia hii kitengo inaitwa Patanisho?
Yes.
Yes, kuna mwanadada fulani ametutumia ujumbe hapa Radio Jambo.
Yes.
Anatuambia angependa kupatanishwa na wewe.
Yes.
Anaitwa Bi Bilha. Unamjua?
Namjua?
Unamjua vizuri eh?
Yes.
Sasa hatujui nini lilitokea jamani bwana Isaac.
Hiyo ni mambo mazito ambayo siwezi ongea kwa simu. Sina wakati wa kupatanisha na yeye kwa simu. Kwa sababu ni mambo mazito bwana Gidi.
Oh, ni mambo mazito eh?
Ni mambo mazito.
Okay, ni kama alikukosea sana.
Alinikosea sana. Na sioni haja ya umbwa kuongea na binadamu.
Ukimaanisha nini ndugu yangu bwana Isaac?
Umbwa huwa haiongei na binadamu, okay?
Umbwa huwa haiongei na binadamu.
Yes.
Ukimaanisha?
Wala mangi haiongei na binadamu.
Wala monkey.
Mangi, yes. So, kuna mambo yale ambayo amenitusi mengi ambayo ameyaleta kwa public, lakini sasa mwenyewe ndiye ataaibika. Ambapo siwezi kuongea sasa hivi.
Alikuita mbwa na akakuita nyani ama sokwe.
Mangi. Na tumezaa naye watoto wawili. Na amenitangaza sana mimi ni sina network.
Amekutangaza ti hauna network, ukimaanisha nini?
Elewa bwana Gidi.
Yaani ni kama huna akili.
Network.
Si network coverage.
Yes, network unaweza elewa.
Okay, bwana Mle naona anacheka cheka hapo, ana smile, kwa hivyo atanieleza. Kwa sababu mimi network najua ni Safaricom na Airtel.
Atakueleza. Yes. So, ameleta matusi mingi sana hata kwa familia. Ambapo hata nimeenda nikaandikisha hata kwa polisi, nikataka kumweka ndani lakini nikaogopa watoto. Nikaona nikimweka nikienda kwa hiyo nikifika hiyo kiwango nitaumiza watoto.
Hiyo stage. Lakini yeye anatueleza hivi bwana Isaac, eh?
Yes.
Anatueleza eti yani shida ilitokana na mtoto, sijui mtoto ambaye ulikuwa naye na bibi wa kwanza, eh?
Yes.
Eti alikuja pale nyumbani lakini alikuwa mkorofi sana, akajaribu kumwadhibu, sijui akampeleka kwa jirani, lakini hii haikukufurahisha. Anasema hiyo ndio hapo ndio shida ilitokea.
Haikuwa shida ya mtoto, kuna mambo mengi Gidi ambapo siwezi ingia ndani. So kama mtu ameanza mambo yake ya nje mpaka akakuja akakuleta madharau kwa mwanaume, hata kama ni wewe Gidi usikia kwamba mke wako ako na mambo fulani, utafeel vibaya. Na sikutaka kufuatilia bwana Gidi.
Oh, kwa hivyo ni kama alikuwa anaenda kando kando ya ndoa.
Yes, kwa sababu kama ningefuatilia hata huyo mtu saizi angekuwa maiti. Sikutaka kifo mimi.
Uligundua kwamba ana uhusiano na mwanamume mwingine.
Mwanaume mwingine, ambapo sikutaka kuingia ndani sana. Na kwa sababu mimi ni Mkristo nahubiri Injili, sikutaka kuingia ndani sana. Ilibidi sikufiche bwana Gidi. Huyo mwanamke nilimsomesha, nikampeleka salon, nikamfungulia kila kitu. Na nikawa namsupport kila kitu.
Ninaamua hata kutoka hapa usiku ninaenda nyumbani kuhakikisha kwamba familia yangu inakaa katika njia inayofaa. Lakini alileta madharau.
Okay.
Na kulingana na ujinga wangu, bwana Kitu, unanisikia?
Nakusikiza kwa makini, nakusikiza.
Kulingana na ujinga wangu na vile niko na akili ya umbwa, ni mwanamke ambaye tumefunganisha naye harusi, ndoa. Ni mwanamke wa halali, sikatai. Na nikachukua hata wale ambao wanaohusika tukaenda kule nyumbani ili to solve problem, lakini aliignore. Na nilitumia pesa mingi sana, karibu 12,000 kusafiri na kurudisha watu mpaka hapa Nairobi, lakini aliignore. Nilitaka to solve hiyo maneno. Licha hiyo yote hakutaka kusikia hiyo, alinifuatisha matusi mengi sana. Kwa hii simu tunayoongea nayo sasa hivi niko na messages 120 za matusi
Okay. Zile amekutumia.
zile ambazo amenitumia,
Okay.
ambapo mimi sikutaka kuongea na sikutaka kujibu chochote. Ninaenda hata polisi, nataka hata wana monitor mpaka wanajua mahali ambapo hako,
Okay. Hebu shikilia hapo tu.
lakini mimi sitaki kufuata hiyo.
Shikilia hapo kidogo tu Isaac, nimekuelewa yote ambayo umeeleza. Bilha.
Yes.
Umesikia vile mzee wako amezungumza?
Yeah, nimesikia.
Haya basi, omba msamaha basi tuendelee mbele.
Isaac. Hala. Hala.
Halo bwana Isaac. Bwana Isaac zungumza. Halo bwana Isaac. Kwani bwana Isaac azungumzi na simu yake bado haijakatika, sijui nini inaendelea. Bwana Isaac uko hewani? Halo. Okay, Bilha.
Yes.
Waweza endelea kuzungumza kwa sababu anakusikiza.
Isaac. Unasema tu kukosana na wewe kwa sababu ya mtoto, kwa sababu kama ulisikia hiyo maneno ulichukua hatua ya kwenda kwetu badala ya kuniuliza kama mke wako. Pili, ulileta hao watu kuja kwa nyumba yangu na umepeleka, huwezi peleka kesi mlimani alafu uirudishe Kabete, haiwezekani. Mimi nilikupea muda ukuje nyumbani tuongee, sababu singeweza kufanyia hapo hizo meeting na registrar na ilhali ulienda nyumbani. So nilikungoja nikakupa muda mwaka mzima ukuje nyumbani tuongee, lakini haukuvunjika useme. Wewe unajivuna wewe ni mchungaji.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, sasa amekata simu lakini endelea Bilha, alafu nini tena?
Yeye alileta registrar.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Register wa wapi? Register wa nini?
Registrar ni mwenye alituunganisha harusi.
Oh, yule ambaye waunganisha,
Yeye badala anikaishe kama, kwa sababu hii ilikuwa kuongea mimi na yeye, chanzo ilikuwa ni mtoto na ni mtoto mwenye mama yake alienda. So yeye badala anikaishe anaenda kwetu kunishtaki. Mimi natoa maneno kutoka kwetu. Mimi kumpigia simu ameweka namba kwa blacklist. Niko na watoto, hashughuliki, hafanyi chochote. So mimi nikakuja Nairobi kufanya nini? Kumtafuta, kwa sababu amejiwekea makosa. Kwa sababu mimi sioni mahali tulikosana na yeye. Yeye alijiwekea makosa. Kuja Nairobi akanifungia mlango, nikakaa nje. Nikaenda nyumbani, still bado alifunga mlango ya nyumbani kutoa chapi na kuweka chapi ingine na kafu lingine, funguo zikaenda kwa jirani. Sasa hii nimekuja hapa Nairobi, hajawahi nitafuta, hajai, nikamtafuta mpaka Kangemi hiyo, hajai, yani hajai vunjika. Yeye ako tu anajivuna yeye kuwa mchungaji.
Okay. Okay, Bilha.
Yes.
Na umesikia vile alikuwa anazungumza, anasema wewe pia umekuwa unamsumbua sana, umekuwa ukimtusi mara mbwa mara monkey.
Matusi inakuja kwa sababu ya uchungu. Ameniwachia watoto. Nikipiga simu ako kwa blacklist. Nikipiga simu ako kwa blacklist. Watu mnakosana lakini huwa mnaongea.
Na pia amedai
So hiyo ingekuwa namna gani?
kwamba ulikuwa unaenda nje ya ndoa, ulikuwa na uhusiano na mwanamume mwingine.
Alinipata? Swali, alinipata? Hakunipata. Na hata hivyo anasema alikuwa anakuja usiku na mchana kuja kwa nyumba, kwa sababu yeye anakuja analeta hizo michele. Kwani mimi nakula michele na mimi mwenyewe najitibu na nini? Yeye alikuwa analeta hiyo michele yake na kupaka na kuenda. Yeye hakuwa anaona kama mimi ni mtu. Najua umeelewa hapo.
Okay. Haya, bila inaonekana kwamba hii yenyewe itakuwa ngumu kwa sababu hata mzee badala kuzungumza amekusikiza tu alafu kakata simu. Inaonekana kwamba huenda labda
Kwa sababu anajua yeye ni mjanja. Kwa sababu kama ni wasimamizi wamemtafuta, amekuwa mkora.
Mimi nimetafuta nikatafutwa nikaenda penye yako, penye yani penye tutakutania, akahepa kwa sababu yeye ndiye anasema alinisomesha, nami ni mimi nilimtafutia hiyo cheti cha upasta, ni mimi nilisimama na yeye. Hiyo gari anaendesha ni mimi nilimwandikia CV kwa sababu hakuenda shule, mimi ndo nilimwandikia. Sasa anajivuna namna gani vile alinisomesha? Tumeenda draw bado.
Oh, kwa hivyo hakukusomesha.
Alinisomesha ndio, mimi naye ni mimi nilimtafutia kazi hiyo.
Okay. Lakini wewe pia umemsaidia kwa sababu wewe ndio umemwandikia hata CV.
Mimi ndo nilimwandikia CV ya hiyo gari.
Na kama hajaenda shule anasoma Biblia namna gani? Ama hiyo anaelewa?
Mimi hata sijui vile anasomanga, sijui kama anasomewanga na sababu mimi hajawahi nihubiria.
Hajai kukuhubiria.
Hajawahi nihubiria. Yeye anakaa chini ya mabishop wengine. Yeye anakaa tu kwa kanisa kama mimi, lakini anajiitwa pastor. Alipewa tu cheti na mimi ndo nilisimama na yeye. So yeye ako na tabia ya bibi wa kwanza.
Umesema hiyo kanisa inaitwa ha?
Yeye alikuwa na bibi wa kwanza akasema wamesema yeye ni mchawi. Mimi wa pili msherati. Akaleta Wamboi akasema ni mwizi. Tunangoja Kamene afanye nini? Kamene maybe ni mlevi. So yeye ako na tabia ya kufanya nini? Ya kuleta na kuzaa ndani na kutupa, kuzaa na kutupa. Cause kama mimi niko mdogo sana.
Kwa hivyo sasa wewe ni mke wa ngapi? Wewe ni mke wa ngapi?
Mimi ni mke wa pili. Watatu walikuwa huko Wamboi, akasema ni mwizi amemuibia, akaenda.
Oh.
Wanne tunangoja Kamene ni mlevi, sijui kama atakuwa mlevi ama atakuwa na njia gani. Tutangoja kwa sababu yeye ni damu ya ukoo, acha mimi niseme ni damu ya ukoo inamsumbua.
Okay, bila. Wewe vile unazungumza ni kama una hasira tu unataka kumulika huyu jamaa. Sasa tukusaidie namna gani? Kwa sababu inaonekana yeye pia ni kama anakuogopa. Mbona vile amekata simu?
Ni sawa, haina shida kwa sababu yeye amezoea kuoa na kutoa, kuoa na kutoa, kwa sababu nitafanya namna gani?
Kwa hivyo unatakaje wewe bila wewe na unatakaje? Wewe unatakaje wewe? Wewe unataka.
Mimi nimevunjika chini kumuomba msamaha, turudi tulee watoto.
Okay.
But yeye si anaona mfanya nini? Akate simu. So nikiolewa asinitafute.
Oh, kwa hivyo nimwambie ukiolewa, ukiamua kupata mwanamume mwingine asikutafute.
Asinitafute kwa sababu nilikuwa na dhamira ilikuwa inanihukumu niombe msamaha.
Ulikuwa na nia. Hebu shikilia hapo kidogo, dakika moja tu nimtafute tena eh? Dakika moja tu, usikate simu eh? Dakika moja tu nimtafute.
Sawa.
Umesema hiyo kanisa yao inaitwa Jesus is Walking Ministry ama umesema inaitwaje?
Jesus Walk Ministry.
Oh, Jesus Walks Ministry.
Yeah.
Haya, na umesema hajai kuhubiria kama mke wake na ni mhubiri.
Hajai nihubiria,
Okay. Oh. Wololo. Haya, wacha ni mtafute Bwana Isaac tena kwa sababu amekata simu na wakati nilimweka hewani azungumze na mke wake hakuongea, alinyamaza tu dakika kidogo tena akakata simu. Kwa hivyo wacha nimtafute tena nimalize hii kesi vizuri,
Please enter your complete PIN number.
kwa sababu hata sikuwa nimemuuliza kama ako tayari kurudiana na huyu ama asha wachana naye, lakini vile alikuwa anazungumza, mara huyu mwanadada alimuita majina machafu machafu. Na hii mambo ya network utaniambia Bwana Ghost Mulee, kwa sababu the only network najua ni Safaricom na Airtel.
Gidi.
Mimi sielewi. Halo Bwana Isaac.
Bwana Gidi.
Yes, Bwana Isaac.
Yes.
Tumalize hii kesi namna gani? Huyu mwanadada anasema anaomba kama mnaweza kubaliana tu murudiane, ndugu yangu.
Hakuna kurudiana Bwana Gidi. Ye ile vijana alisema kwamba amepata vijana ambao ni wadogo, aendelee nao. So sina wakati wa kuongea hiyo.
Okay, kwa hivyo wewe hautaki mambo yake, wewe uendelee, aendelee na maisha yake.
Watoto kwanza alinipeleka kwa children, nikaandikisha kila kitu huko na nikalipa hiyo pesa. Tena anaendelea kunitusi. Sasa ikabidi hata miezi 2 sijalipa hiyo pesa kwa sababu ya matusi yake. So mimi watoto wangu nitalea, but yeye mali alikuwa ameoleka aendelee na huyo mwanaume. I don't want.
Okay, bila umesikia vile umeambiwa?
ashughuliki na watoto na hakuna mahali nimeoleka.
So Bwana Gidi, so ile kitu nitakwambia ni ya kwamba hiyo madharau ambaye aliyaleta ni ya hali ya juu, kunikosea heshima mpaka kukosea kanisa heshima, so wazazi wangu heshima, anatangaza vile wazazi wangu walikuwa malaya.
Niko hapa.
So I don't want Bwana Gidi, hiyo ni madharau.
Oh, okay. Aya.
I have the 122 messages kwa hii simu, so hiyo siongei tena.
Na bila bona uongei? Bila bona uongei?
Niko naongea. Anasema kwa nini uli blacklist number?
Na unajua uko na watoto, kwa sababu wewe umezoea kulelewa watoto. Huyu mtoto mwingine ako wapi? Anamangamanga huko nyumbani.
Gidi,
Wewe mwenyewe uko Nairobi, mimi mwenyewe niko Nairobi, watoto wako nyumbani. Wewe hakuna siku unaweza kaa chini ushughulikie jamii yako. Wewe uko na miaka ngapi? Ukijiangalia kwa kioo uko na miaka ngapi? Wewe ni wa kuzaa na kutupa, kuzaa na kutupa. Ukisema nimekupeleka children, it's my right.
Kufaa na kutupa, lakini wewe enda uolewe kwa sababu wewe ungali msichana, enda uolewe. Sina hiyo wakati sasa.
Ati pastor, hebu jiangalie, unasema wewe ni pastor. Ukijiangalia vizuri wewe ni pastor, unahubirianga nini watu?
Toka.
Hiyo ndio maana ulikuwa unafanya harusi ukifikiria ufanyange ujinga kama hiyo. Wewe zaa ukitupa, tunangojea kamene.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay. Bila
Yes.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
wacha nipatie wanajambo nafasi wa kupatia ushauri, eh? Ni sawa?
Sawa.
Asante sana.